Naomba baada ya shukurani hizo nimuombe kwa heshima kubwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anauona umati huu, ameona tulivyokwenda Mtambwe, ameona tulivyokwenda Kiuyu, ameona tulivyokwenda Chonga. Hawa wote wanyonge, hakuna tajiri hapa. Hawa wote wanyonge katika nchi yao, wanachotafuta ni haki yao katika nchi yao. Kwa nini waje wauliwe kwa kudai haki yao? Kwa nini? Kwa nini? Mimi naomba nikumbushe, na naomba kwa heshima kubwa nimkumbushe Rais Samia, mwaka 2000 baada ya uchaguzi kuharibika katika majimbo 16 pale Unguja, baada ya wiki moja Rais Mkapa alileta ndege ya serikali Unguja. Tukaenda kumuona mimi na mzee Abdrahman Mwinyi Mbegu, mimi nikiwa katibu mkuu wa wizara wa ofisi ya waziri kiongozi naishughulikia sheria, ambaye tume ya uchaguzi ilikuwa chini yangu, na mzee Mwinyi Mbegu ambaye alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Tukaenda Dar es Salaam sisi watu wawili, tukakutana naye akiwa watatu, sisi watatu. Akatuambia, sikilizeni, mimi ndio mwenye dhamana ya usalama katika nchi hii, ndio mwenye dhamana ya utulivu katika nchi hii. Siwezi kuliweka jeshi muda usiojulikana kwa mambo ya kiraia. Nachotaka kauli yenu, haya mambo mnakwenda kuyamaliza lini? Rais Mkapa hakumwita rais. Rais Mkapa hakumwita waziri. Alituita sisi ambao tulikuwa na dhamana ya jambo lile. Lakini kauli yake ilikuwa ni hiyo. Na mimi ninachomuomba Rais Samia, na nimemuomba hapa, namuomba hapa, na yasema hapa Gando, kwa nini walioyafanya 2020 wakawapa watu ushindi wa wizi, kujeruhi watu, hawa waliopewa ushindi wa wizi umewatamkia. Hawa waliowapa ushindi wa wizi wameanza kuamini na wao wenyewe kama eti walishinda 2020. Hawa waliowapa ushindi wa wizi leo wanafanya njama wapate ushindi kwa namna yote, sio ushindi, waingie madarakani wapate viti walivyopewa 2020 kwa namna yote. Wapo Gando au hawapo? Wapo. Sasa akili zao sijui zimeingia kitu gani. Ushinde Gando CCM tokea lini? Wapi na wapi Gando na CCM? Eti jamani. Sasa tunachosema na tunachomwambia Rais Samia, serikali ya umoja wa kitaifa ilipatikana kwa shida, ilipatikana kwa madhumuni ya kumaliza matatizo ya Zanzibar. Aliyeshinda ashirikiane na aliyeshindwa, waendeshe nchi, au sio? Sisi tumekubali kwa miaka 30 tumeshinda, lakini tukasema nchi iende mbele, au sivyo? 2020 yametokea yaliyotokea.
Tukayabeba yote, mzee wetu akayabeba yote, tukashirikiana naye, kaondoka, tumeyaendeleza. Sasa iweje leo CCM hawataki kushindwa? Iweje leo wao GNU kuweko kwao lazima wao waongoze, hata watu wanapowakataa? Tunachomwambia Rais Samia, Zanzibar haijamkosea kitu, hatujamkosea lolote yeye na vyombo vyake, hatujawakosea chochote Zanzibar. Tunachotaka haki ya wananchi, haki ya nchi yetu. Hatujamkosea lolote kudai haki hiyo, ni haki yetu na tutaidai kwa maisha yetu, kwa damu zetu, kwa roho zetu. Au hamko tayari watu wa Gando? Tunachomwambia asitake kuingia Zanzibar katika matatizo ya kudumu. Haya matatizo ni kwa sababu watu wake wamejaa kiburi, na kiburi wanawapa wao. Asifikiri na wasifikiri kwamba kwa kuwapa ushindi hawa waliokuwa hawakuupata ushindi wa wizi ndio yataisha siku ya uchaguzi. Nasema haya kwa dhati kwa sababu naijua nchi hii ilipotoka na inakokwenda, kwa sababu nakaa na nyinyi wananchi, nawasikia, nakaa na hao CCM nawasikia, nakaa na wafanyabiashara nawasikia. Kila mtu taabani, hakuna mfanyabiashara anayewataka waliopo leo, hakuna anayewataka hii jamhuri yao ya walaji. Tunachosema, tuna GNU, tuheshimu GNU. Aliyeshindwa sisi tuko tayari, tutafanya kazi na atakayetokea wa pili. Hawa watu wamewapa kwa njia za wizi, wamewapa miaka 5, wameshindwa wenyewe. Unamlazimishaje mtu aliyeshindwa mwenyewe? Au sio? Wamepewa kazi yao imekuwa kukwapua ardhi. Kila unakopita miradi ya kifisadi imeelezwa hapa. Leo ilikuwa hiyo ya 17, hawajajibu hata moja. Ndugu zangu, leo mimi nimeamkia Fundo. Fundo hawana maji, Fundo hawana hospitali, Fundo hawana bandari, Fundo almuradi matatizo, matatizo. Fundo ni sawa sawa na matatizo. Leo zimekwenda kuchukuliwa bilioni 11 eti kutengeneza uwanja wa Gombani. Bilioni 11 zimechukuliwa, bilioni 102 kutengeneza uwanja wa Amani. Bilioni ngapi hizo? Bilioni 113 kujenga viwanja vya mpira. Halafu serikali inarudi huo mpira wenyewe inanunua tiketi yenyewe kuwapa watu waingie kwenye viwanja vya mpira.